Now, a section of residents from Western Kenya have backed ODM leader Raila Odinga's call for an intergenerational national dialogue, saying it will go a long way in diffusing the political heat and giving hope to the Gen Z youth who have disagreed with some of the current government's policies. Speaking in Lugari and Likuyani towns after the Magharibi lobby group meeting, residents say the dialogue should focus on pressing issues such as unemployment and the tough economic conditions faced by everyday Kenyans. The lobby group decried the government's move to increase fuel prices, saying it will further oppress Kenyans.
Sisi kama vijana katika taifa la Kenya na kama Likuyani, tumeona Mheshimiwa Raila akisema kwamba wanataka dialogue. Sisi kama vijana kwamba tunataka tuwe na mazungumzo, maana unapoangalia taifa la Kenya mahali linaelekea, kuna uhasama maafisa wa usalama na vijana, na hili ni jambo ambalo maafisa wa usalama wanatulinda sisi na mali zetu, na kama leo tutakuwa uhasama na wao, maisha yetu kama wananchi wa Kenya yako wapi? Ina maana kwamba maisha yetu yamo hatarini. Tunaunga mkono, tunataka tuwe na mazungumzo, lakini mazungumzo hawa hayasihusie na mwanasiasa yeyote. Yao kwamba tunataka tuambie rais ukweli ni kwamba sisi kama vijana hatuna ajira.
Jana tumeangalia wakipandisha mafuta, wameongeza shilingi 9, wameongeza shilingi 8, ingine wameongeza shilingi 7. Uchumi wa Kenya unazorota. Kwa maana wasitudanganye kwamba uchumi wa Kenya unapanda, kwa sababu ukiangalia jinsi mambo yanakwenda, mambo yanaharibika. Jana tena wametangaza kwamba hakuna HELB. Hiyo inamaanisha kwamba watoto maskini kama mimi ambao tumesomea HELB, watoto maskini ambao kwa university hawaendi kusoma tena. Wengi wanaenda ku drop out of the school, wanaenda kwenda nyumbani.
Inua Jamii ndio hiyo. Kuna wale wanapata ni wajaje, kuna wengine hawapati. Tafadhali naomba serikali, wajane wenye hawajaandikishwa saa hii, jaribu kuandika hao wajane, hao pia wapate kidogo.